Mfuatiliaji na mtazamaji wa Habari Kwanza. Hii si movie lakini ni tukio la kweli katika maisha halisi. Siku ya Novemba 24 mwaka 1971 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa mji wa Portland, jamaa alivaa suti nyeusi na koti refu jeusi kwa juu akiwa amebeba briefcase nyeusi. Alifika katika counter ya kampuni ya ndege ya Northwest Orient Airlines na akatoa fedha taslim dola 20 kununua tiketi ya ndege Flight 305 kwenda mjini Seattle, ambayo kwa kawaida ni safari inayochukua dakika 30. Jamaa huyu alijitambulisha kama Dan Cooper. Baada ya kuingia kwenye ndege akakaa kwenye siti namba 18C, baadaye akakaa siti namba 18E na baadaye 15D. Ilipofika mida ya saa 8 na dakika 50 mchana ndege ikaruka, na baada ya ndege kuruka Mr. Cooper akawasha sigara na akaagiza soda. Siti ambayo alikaa Cooper ilikuwa siti ya nyuma kabisa na alikaa karibu kabisa na siti ya mhudumu wa ndege wa kike aliyeitwa Florence Schaffner. Baada ya dakika chache Cooper alitoa kikaratasi mfukoni kilichochapwa kwa unadhifu na maandishi yakiwa yameandikwa kwa herufi kubwa, na kisha akampatia Bi Schaffner kikaratasi hicho. Baada ya Bi Schaffner kupokea kikaratasi, na hii ni kutokana na mazoea, akajua ni kawaida tu abiria alikuwa ametokea kumtamani na hivyo amempa namba ya simu. Kwa hiyo Bi Schaffner hakukisoma kikaratasi bali alikiweka moja kwa moja kwenye mkoba. Mara baada ya kukiweka kikaratasi kwenye mkoba, Cooper akainama kidogo na kumnong'oneza Bi Schaffner na kumwambia, "Miss, you will better take a look at that note. I have a bomb." Bibie, ni vyema ungekisoma hicho kikaratasi, nina bomu. Baada ya kumweleza hivyo kimya kimya, akamwamuru mhudumu huyo akae karibu naye na kuanza kumpa maagizo. Lakini kabla ya hapo yule mhudumu akataka ampe uhakika kama kweli ana bomu. Cooper akachukua briefcase yake na kuifungua kidogo tu ili mhudumu aangalie, na alipoangalia ndani ya briefcase hiyo akaona cylinders 8, 4 zikiwa chini na 4 zikiwa juu, zikiwa zimeunganishwa kwa nyaya nyekundu ambazo nazo zinaenda kuunganika kwenye betri yenye rangi nyekundu pia iliyoko pembezoni mwa briefcase. Baada ya kuchungulia, mhudumu akaamini kweli Cooper alikuwa na bomu. Cooper akampa maagizo mhudumu akaongee na marubani kwa kupitia intercom kuwa wawasiliane na uwanja wa ndege wa Seattle na waeleze juu ya ndege kutekwa na mtu mwenye bomu na yuko tayari kulipua ndege hiyo na abiria wote 36. Sio abiria tu, lakini na watumishi wa ndege 6 waliopo humo ndani. Ndege ilikuwa haijajaa yote, ilijaa kama theluthi moja tu. Ili asilipue ndege hiyo, Cooper alihitaji apewe fedha halali za Kimarekani dola 200,000. Msemo huu fedha halali za Kimarekani utakuja kuleta maana sana huko mbele kwenye upelelezi wa FBI. Pia aliamuru apewe parashuti 4 na ndege itakapofika uwanja wa ndege wa Seattle kuwe na gari ya kujaza mafuta inasubiri ili ijaze ndege mafuta na kumpeleka sehemu anayoitaka. Mhudumu Bi Schaffner akawasiliana na mapilot na kuwahakikishia kuwa ni kweli jamaa ana bomu na akawapa orodha ya vitu alivyokuwa anavitaka. Baada ya kupewa orodha ya demands za Bwana Cooper, marubani wakawasiliana na uwanja wa ndege wa Seattle na watu wa uwanja wa ndege wakawasiliana na vyombo vya ulinzi. Na baada ya mtiririko wa mawasiliano kati ya uwanja wa ndege, wamiliki wa ndege na vyombo vya ulinzi kufanyika, wakakubaliana kuwa ili kuepusha hasara ya kibiashara na kupoteza maisha ya watu 42, ni vyema wakampatia mtekaji anavyovitaka, lakini vyombo vya ulinzi vitaangalia kama kutapatikana fursa yoyote waweze kumkamata au kumdungua mtekaji huyo. Hivyo basi wahudumu wote waliopo kwenye ndege waliamuliwa wampe ushirikiano Cooper ili kuepusha hatari yoyote, na pia wamwelekeze kuwa wape muda kidogo ili kukamilisha kupata vitu alivyokuwa anavihitaji. Baada ya jibu hilo kurudishwa juu kwenye ndege na marubani kuwasiliana na mhudumu Schaffner kupitia intercom, mhudumu alirudi kwenye siti aliyokaa Cooper na alikuta sasa amevaa miwani ya jua na yuko amerelax kabisa bila pressure wala wasiwasi wowote. Akampatia jibu walilopewa kutoka chini kwenye uwanja wa ndege. Baada ya kupewa jibu hilo, Cooper akaitikia kwa kichwa, kisha akawasha sigara nyingine na kuagiza soda nyingine na maji ya kunywa, na kwa mshangao akalipia na chenji iliyorudi akampa tip mhudumu Schaffner. Muda wote huu abiria wengine walikuwa hawajui kinachoendelea ndani ya ndege, na ili kuepusha wasije wakapata wasiwasi kutokana na kuchelewa kutua, wakatangaziwa kuwa kulikuwa na tatizo la kiufundi, hivyo itawalazimu wachelewe kutua mpaka tatizo litakaposhughulikiwa.
Kama nilivyoeleza awali, kutoka Portland mpaka Seattle ni safari ya nusu saa kwa ndege, lakini ndege ilikaa angani takriban masaa mawili ikiwa inazunguka tu ili kusubiria kule chini mamlaka husika ziandae vitu Cooper alivyovihitaji. Ndani ya masaa mawili FBI walifanikiwa kukusanya noti za dola 20,000, jumla ya dola 200,000 kutoka benki za karibu na zote wakazipiga picha. Pia walifanikiwa kupata parashuti 4 kutoka katika kituo cha jeshi la anga cha Tacoma kilichopo karibu na uwanja wa ndege wa Seattle. Baada ya kumaliza kufanya maandalizi yote hayo, mnamo majira ya saa 11:24 wakawasiliana na ndege juu ya kumtaarifu Cooper kuwa vitu vyake vyote alivyovihitaji viko tayari. Baada ya kumpa orodha ya vitu hivyo, Cooper akaamuru kuwa hataki parashuti za kijeshi, anataka apewe parashuti za kawaida za kiraia, na FBI wakafanikiwa kuzipata kutoka katika kituo cha kufunza watu skydiving. Robo saa baadaye, saa 11:39, ndege ilitua katika uwanja wa Seattle na Cooper akaamuru rubani aisimamishe ndege sehemu peke yake na yenye mwanga wa kutosha. Pia akaamuru rubani azime taa zote ndani ya ndege, na hii ni kuepusha wadunguaji wa FBI kufanya hivyo. Baada ya ndege kusimama, mtumishi mmoja wa kampuni ya Northwest Orient Airlines aliyejulikana kama Ali akiwa amevalia kiraia ili kuepuka kumchanganya Cooper, athizani ni askari akiwa amevaa sare za uwanja wa ndege, alikabidhiwa mabegi yaliyokuwa na fedha pamoja na maparashuti. Ali akaisogelea ndege na Cooper akaamuru mhudumu mwingine ndani ya ndege, binti aliyeitwa Mucklow, afungue mlango mdogo wa dharura pembeni ya ndege na kupokea mabegi hayo, na Mucklow akatii. Baada ya Cooper kuhakikisha kuwa fedha na kila kitu alichohitaji kiko sawa, akawaruhusu abiria wote washuke. Pamoja na abiria alimruhusu mhudumu Schaffner pamoja na mhudumu mwingine ambaye alikuwa anaonekana kuwa na umri mkubwa, lakini akabaki na marubani wote wawili, yule binti mwingine mhudumu aliitwa Mucklow pamoja na fundi wa ndege. Kisha akaamuru gari la kujaza mafuta liletwe na kuwajazia mafuta. Wakiwa wanawajazia mafuta, Cooper aliwapa maagizo marubani kuhusu wanakotaka waende na jinsi ambavyo anataka wasafiri. Kwanza akawaeleza kuwa anataka wafuate njia inayoelekea Mexico City na ndege iendeshwe katika spidi ya kilomita 190 per hour na ndege iruke umbali wa futi 10,000 kutoka ardhini. Pia aliwaeleza kuwa anataka waondoe mgandamizo ndani ya ndege, yani cabin pressure, na wakiruka matairi yabaki kana kwamba wanatua. Pia mlango wa nyuma wa ndege ubakiwe wazi kana kwamba mizigo inapakiwa na mabawa ya ndege ya pembeni yawekwe kwenye nyuzi 15. Baada ya majadiliano, kampuni ya Northwest Orient wakakataa ombi la Cooper ndege iruke ikiwa imefunguliwa mlango wa nyuma mkiani au pembeni kwa madai kuwa itahatarisha usalama, lakini Cooper kwa kujiamini kabisa akawaeleza kuwa ni salama na hakutaka kubishana nao sana, kwani baada ya ndege kuruka tu aliofungua mlango wa pembeni mwenyewe. Ndege iliruka kutoka kwenye uwanja wa ndege wa Seattle mnamo majira ya saa 11:40 ikiwa na watu watano pekee, yani Cooper, mhudumu Mucklow, fundi na marubani wawili. Watu watatu, yani fundi na marubani wawili, walikuwa mbele kabisa kwenye chemba au chumba cha marubani kuendesha ndege, na Cooper pekee na mhudumu Mucklow walikuwa kwenye sehemu ya abiria. Mara baada ya ndege kuruka, ndege mbili za kivita ya aina ya F-106 kutoka kituo cha kijeshi cha McChord Air Force Base nazo ziliruka kuifuatilia ndege iliyotekwa na Cooper, na ziliruka katika namna ambayo zisingeweza kuonekana na Cooper au mtu yoyote aliyoko ndani ya ndege. Ndege moja iliruka juu, nyingine chini ya ndege ya akina Cooper. Baada ya muda kidogo kupita, Cooper aliamuru mhudumu aende mbele kwenye chumba cha marubani na akamfungia huko pamoja na wengine, na akabaki peke yake katika sehemu ya kukaa abiria. Takribani saa 2 kamili usiku, alamu ikalia mbele kwenye chumba cha marubani kuashiria kuwa kifaa cha kufungua mlango wa nyuma kwenye mkia wa ndege kimehuishwa. Dakika chache baadaye, sehemu ya nyuma ya ndege ilitikisika kwa nguvu na kuwa kama inainuliwa juu, na marubani wakabaini kuwa mlango wa nyuma kwenye mkia wa ndege ulikuwa umefunguliwa, na ili kuepusha ndege isidondoke, marubani iliwalazimu waishushe ndege chini na kutua kwenye uwanja wa ndege wa Reno, Nevada, takriban majira saa 4:15 usiku. Baada ya ndege kutua, maofisa wa FBI na polisi waliizunguka na kuingia ndani kufanya upekuzi, na ndani ya dakika chache wakagundua DB Cooper hakuwepo ndani ya ndege. Msako wa kihistoria.
Baada ya FBI kujiridhisha kuwa Cooper hakuwa ndani ya ndege, nadharia pekee iliyobakia ni kuwa aliruka ndege ikiwa angani, kwani baada ya kuipekua ndege walikuta parachuti mbili hazipo. Jambo la ajabu ni kuwa marubani wa ndege za kivita zilizokuwa zinaifuatilia ndege ya kina Cooper walisema kuwa hawakuona mtu akiruka kutoka kwenye ndege wala parashuti kufunguliwa. Baada ya kutafakari kwa kina, FBI wakaamua waitengeneze upya safari kama ile ile ambayo ilitokea siku ya tukio. Hivyo basi, kwa kutumia ndege ile ile na rubani yule yule, FBI waliorusha ndege kutoka uwanja wa Seattle kuelekea uwanja wa Rona. Ndege ikiondoka Seattle muda unaofanana kabisa na ule ambao siku ile ya utekaji ndege iliondoka Cooper akiwemo ndani. Kitendawili kikubwa ni mahali gani hasa ndipo kulikuwa na uwezekano kuwa Cooper alitua ardhini, lakini ili waweze kujua ni wapi alitua ilikuwa ni lazima wajue ni mahali gani ndege ikiwa angani aliruka na kufungua parashuti. Na kitendawili kingine, kama ikitokea wakagundua ni mahali gani angani ambapo aliruka, itawapasa kung'amua ni muda gani Cooper alitumia katika mdondoko huru, yani free fall, kabla hajafungua parashuti, kwa sababu muda mrukaji anaotumia kuwa katika free fall kabla hajafungua parashuti mahali anapotua ardhini. Kwa hiyo baada ya FBI kurusha ndege kutoka uwanja wa Seattle kuelekea uwanja wa Rona, kwa kuzingatia maelezo waliowapata kuwa ndege ilitikisika majira ya saa 2:13, hivyo basi FBI wakafikia muafaka wa kuwa ndio muda ambao Cooper alifungua mlango wa nyuma ya mkia wa ndege na kuruka. Kwa hiyo FBI nao wakarusha maafisa kadhaa katika usawa ule ule wa anga na walibakia katika free fall tofauti tofauti, na hii ni kabla hawajafungua maparashuti. Baada ya maafisa wote kutua, wakatafuta mzingo wa eneo hilo ambao ndio eneo pekee lililokuwa na uwezekano wa Cooper kutua siku aliporuka. Na baada ya kubaini ili eneo ambalo Cooper alitua, walibaini pia kuwa siku ya tukio eneo hilo lilikuwa na mvua kali na kimbunga. Hivyo basi ukizingatia kuwa Cooper aliruka ndege ikiwa umbali wa futi 10,000, na hii ni kutoka ardhini, na siku ilikuwa na mvua kubwa iliyoambatana na kimbu na pia ilikuwa na usiku wa giza totoro, wakakubaliana kuwa hakukuwa na uwezekano wa Cooper kutua akiwa hai. Pia walizingatia sababu nyingine kuwa, kumbuka siku ya tukio Cooper aliletewa maparashuti ya kijeshi alafu akayakataa, akadai apewe parashuti 4 za kawaida, na FBI wakaenda kwenye kituo cha kufundisha skydiving na wakampatia. Sasa kwenye yale maparashuti manne, mawili yalikuwa kwa ajili ya kufundishia tu darasani na mawili ndiyo yalikuwa hasa yanaweza kutumika kuruka angani. Kitu cha ajabu ni kwamba FBI walikuja kugundua kuwa Cooper aliacha yale maparashuti mawili ambayo ndio yanapaswa kutumia kurukia na akaruka na yale mawili ya kufundisha darasani, ambapo parashuti moja walizani kuwa alivaa yeye na lingine alilifunga begi la fedha. Kwa hiyo kama ilivyoelezwa awali kuwa siku hiyo ilikuwa na mvua kubwa na kimbunga, kwa hiyo FBI waliamini kuwa maparashuti hayo ya kufundishia yasingeweza kuhimili hali ya hewa ya siku hiyo na kumwezesha Cooper kutua kwa usalama. Hivyo walifanya kazi wakiwa na hisia kuwa Cooper hakutua salama. Baada ya kubaini eneo ambalo ndilo lilikuwa na uwezekano mkubwa wa Cooper kutua, eneo ambalo lilikuwa nyikani na kuzunguka mto Lewis karibu na ziwa Merritt, FBI kwa kutumia maofisa waliokuwa kwa miguu ardhini na helicopters angani wakafanya kazi ya kulikagua eneo lote hilo. Lakini pia FBI wakatumia ndege na helicopters kukagua njia inayopitwa na ndege kutoka Seattle kwenda Rona. Baada ya msako na upekuzi wa eneo lote hilo kwa siku kadhaa, FBI hawakufanikiwa kumpata Cooper hai au amekufa. Hawakupata hata mabaki ya vifaa vya parashuti wala mabegi. Pia walitumia submarine kutafuta chini ya sakafu ya mto Lewis na ziwa Merritt, lakini kote hakukuwa na dalili ya Cooper wala mabaki ya vifaa alivyoruka navyo. Baada ya mwaka mzima 1971 kuisha pasipo mafanikio yoyote ya kumpata Cooper hai au mwili wake au hata mabaki ya vifaa alivyoruka navyo, FBI ikabidi iombe msaada kutoka jeshi la Marekani kusaidia msako huo. Hivyo basi jeshi la Marekani wakatoa wanajeshi 200 kusaidia msako huo. Pia wakapata msaada kutoka jeshi la anga Air Force pamoja na wanajeshi kutoka jeshi la ulinzi wa ndani ya nchi National Guard Troops. Kwa pamoja wakafanya msako wa kina zaidi katika eneo lote ambalo lilidhaniwa kuwa kuna uwezekano Cooper ndipo alipotua. Pia kampuni ya EEC ambayo inahusika na kufukua vitu vilivyozama majini ilijitolea submarine ili kufanya msako chini ya ziwa Merritt kuona kama labda yeye Cooper au vitu alivyoruka navyo alizama humo.
Msako huu wa kina ulihusisha maafisa wa FBI, jeshi la Marekani, makampuni binafsi pamoja na National Guard Troops. Ulifanyika kwa siku 18 ndani ya mwezi Machi mwaka 1972 na pia ukafanyika tena mwezi Aprili mwaka 1972 kwa siku 18 nyingine. Msako ulikuwa wa kina hasa, kwani nukta baada ya nukta ilikaguliwa kwenye eneo hilo ambalo walihisi Cooper labda ametua ardhini na majini, lakini mpaka msako huu unaisha ndani ya miezi miwili hiyo hawakufanikiwa kupata hata unywele au kipande cha nyuzi ya nguo ya Cooper au mabaki ya kitu chochote ambacho aliruka nacho siku ya tukio. Kitendawili kikawa kigumu zaidi baada ya misako mingine mirefu zaidi bila mafanikio. FBI ikawabidi waje na nadharia nyingine kwamba labda walikuwa wanafanya msako sehemu ambayo sio sahihi. Safari hii ikawabidi wafanye mahesabu ya kisayansi kabisa, na hii ni kwa kuzingatia kasi ya upepo siku ya tukio na uzito wa Cooper na mizigo alikuwa nayo, na matokeo ya nadharia yao mpya mahesabu ya kisayansi ikawaambia kuwa Cooper atakuwa alidondokea eneo la kusini mashariki ya eneo walilokuwa wanafanya msako. Sasa eneo hili jipya walilolibaini kwa kuongozwa na hesabu za kisayansi lilikuwa linazunguka mto Washougal. Hapo napo msako mkali ukafanyika kwa miezi kadhaa bila mafanikio yoyote. Baada ya FBI kuona kuwa hakuna mafanikio yoyote katika misako yao ya maeneo ambayo walizani labda Cooper alitua, ikawabidi wabadilishe nadharia yote. Sasa wakaweka nadharia mpya kuwa labda kuna uwezekano Cooper alitua salama salimini na yuko mtaani anatumbua hela zake. Hivyo basi, kwa kuwa FBI walizipiga picha noti moja moja ya fedha zote alizopewa Cooper, kumbuka walimpa noti 10,000 za dola 20,000. Kwa hiyo walikuwa na serial number ya kila noti aliyopewa Cooper. FBI wakasambaza serial namba hizi kwenye mabenki, makasino, maduka na kila sehemu ambayo inatumika. Lengo ni kuwa kama noti hata moja ambayo Cooper alipewa itatumika mahali popote na kuingia kwenye mzunguko wa hela, basi FBI watadetect na kutrace hiyo hela imetoka kwa nani. Lakini wakasubiri miezi na miaka, hakuna noti hata moja ambayo iliingia kwenye mzunguko wa fedha. Kitendawili kikazidi kuwa kikubwa zaidi. Kama Cooper hakufanikiwa kutua salama, kwa nini wameshindwa kupata mwili wake au mabaki ya vitu alivyoruka navyo? Na hii ukizingatia kuwa wamefanya msako nukta baada ya nukta ya sehemu ambayo alitua. Na kama alitua salama na kuingia mtaani, kwa nini hazitumii hela alizozipata? Maana hakuna noti hata moja kwenye mzunguko. Fumbo hili liliwatesa FBI kwa miaka 7 mpaka mwaka 1978 ambapo mwanga kidogo ulipatikana kuhusu tukio hili. Vidhibiti vinafanya fumbo kuwa gumu zaidi badala ya kusaidia. Mwaka 1978 mwindaji mmoja aliokota kikaratasi chenye maelekezo ya namna ya kushusha mlango wa nyuma wa ndege aina ya Boeing 737 Northwest Orient Flight 305, ilikuwa ni Boeing 727, na FBI wakaamini labda kikaratasi hiki kilidondoshwa na Cooper, lakini kidhibiti hiki hakikusaidia sana. Kidhibiti ambacho kilikuwa na mchango mkubwa kwenye kuleta maswali zaidi kwa FBI kilipatikana mwaka 1980. Mtoto wa miaka 8 aliyeitwa Brian Ingram akiwa kwenye vacation na familia yake kwenye bichi ya mto Columbia, alikuwa akichimba chini ili kusaidia familia kuwasha moto wote. Ingram alikuwa akichimba kwa mikono kama watoto wafanyavyo, na akachimba shimo refu kiasi, na akiwa anachimba alikutana na makaratasi. Baada ya kuyatoa hayo makaratasi kutoka kwenye shimo alilochimba, wazazi wake waligundua kuwa zilikuwa na vibunda vitatu vya hela. Baada ya kuzichunguza kwa makini, wazazi wakahisi kuwa inawezekana fedha hizo zinahusiana na DB Cooper, tukio ambalo lilitawala kwenye vyombo vya habari kwa kipindi hicho. Hivyo basi wazazi wakawasiliana na vyombo vya ulinzi, na baada ya FBI kuzisoma serial namba za noti hizo, wakathibitisha kuwa ni kweli noti hizo ni sehemu ya fedha alizopewa DB Cooper mwaka 1971. Swali ni kwamba zilifikaje eneo hilo? Basi FBI ilituma wataalamu wake ili kupata mwanga kidogo. Kwanza, vibunda vyenyewe vya hela vilikuwa kama ifuatavyo. Kila kibunda kilikuwa peke yake kinajitegemea. Kimoja kilikuwa na noti 100 zilifungwa pamoja kwa raba bendi, isipokuwa kibunda kimoja ambacho kilikuwa na noti 90, lakini nazo zilifungwa pamoja kwa raba bendi.
Pia licha ya kuwa noti zilikuwa zimefungwa pamoja kwa raba bendi, lakini zilikuwa zimekaa hovyo hovyo katika umbo la mviringo, na wataalamu wa FBI wakatoa conclusion kwamba zilikuwa zimekaa hovyo hovyo kwa umbo la mviringo kwa sababu zilikuwa zimekukuruka na maji ya mto kutoka mahali fulani na kuna kunasa hapo. Na hakika huu ndio ufafanuzi ambao angalau ulikuwa unaingia akilini. Lakini swali linakuja, inawezekanaje vibunda vitatu vya hela ambavyo havijaungana, kila kimoja kinajitegemea, virukeruke na maji alafu vije vyote vinase sehemu moja? Kitu kama hicho ni almost impossible. Kutokana na kesi hii kutoka vyombo vya habari kipindi hicho, hugundulika kwa noti hizi kulileta hisia za watu, na hii ikapelekea mtaalamu wa jiolojia aliyeitwa Leonard Palmer kutoka chuo kikuu cha Portland kufanya tafiti katika bichi ambayo vibunda hivi vitatu vilipatikana, na matokeo ya utafiti wake ndiyo yalishangaza zaidi FBI. Kwanza kabisa, kumbukumbu zilionyesha kuwa kubwa ya mto Columbia, ikiwemo sehemu vibunda hivi vya hela vilipatikana, ilifanyiwa dredging mwaka 1974. Dredging ni vile wanatumia vifaa maalumu kutoa udongo chini ya mto na pembezoni mwa mto na kuumwaga kwenye bichi ya mto. Kitendo hiki huwa kinafanyika ili kuongeza kingo za mto au kuboresha ubora wa bichi. Sasa basi, alichokigundua huyu mtaalamu ni kwamba katika lile shimo ambalo mtoto Ingram alichimba na kukuta vibunda vya hela za kopa, chini yake kulikuwa na matabaka mawili ya udongo, na ukichimba tena unakutana na tabaka la tatu ambalo lina udongo wa mfinyanzi, ambao ndio udongo unaopatikana baada ya kufanya dredging. Sasa hii ina maana gani? Maana yake ni kwamba hivyo vibunda vya hela za kopa vilikuwa deposit hapo baada ya dredging kuwa imefanyika. Sasa kumbuka, dredging ilifanyika mwaka 1974 na tukio la kopa lilitokea mwaka 1971. Hapo kuna tofauti ya miaka mitatu. Sasa hivi ni kweli inawezekana hela zikuruke na maji miaka mitatu, na kwa bahati mbaya au nzuri isiyomithilika vibunda vitatu vyote vikwame sehemu moja? Kama hiyo haitoshi, kumbuka mtaalamu anasema kuwa chini ya shimo alilochimba mtoto Ingram kulikuwa na matabaka mawili ya udongo, ndipo ufikie tabaka la udongo mfinyanzi uliotokana na dredging. Hii inamaanisha kuwa baada ya dredging kufanyika mwaka 1974 ilipita miaka kadhaa ambapo yale matabaka mawili mengine yakajitengeneza kwa juu ya udongo mfinyanzi. Ndivyo hivyo vibunda vya hela za kopa zikawa deposited hapo. Na mtaalamu alikisia hivyo vibunda vya hela vimekuwa deposited hapo labda miaka miwili tu iliyopita. Sasa huo ulikuwa ni mwaka 1980. Miaka miwili nyuma, maana yake ni mwaka 1974. Nakumbuka tukio la kopa lilitokea mwaka 1971. Kuna tofauti ya miaka 7 hapo katikati. Na hili lilikuja kuungwa mkono na kikosi kazi maalum kilichoundwa baadaye na FBI kilichojulikana kama Cooper Research Team. Kwa vibunda vya hela lazima vilikuwa deposited hapo miaka kadhaa baada ya tukio, la sivyo rubber band walizokuta vimeshikilia noti zingekuwa zimeharibika kabisa. Ugunduzi huu uliwapa maswali ya kuwachanganya zaidi FBI badala ya kuwasaidia, kwa sababu haingii akilini hela zikururuke na maji miaka 7. Kumbuka umbali kutoka mto Columbia na Vector kulikuwa na umbali wa kilomita 20. Hivyo basi hata kama maji yangekuwa yanatembea taratibu isingechukua zaidi ya dakika 40 kwa vibunda hivyo kufika hapo. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile isingewezekana kwa sehemu ya kuchukua dakika 40 itumike miaka 7. Na kwa namna yoyote ile abadan haiwezekani vibunda vitatu ambavyo havijashikana vije vikwame exactly sehemu moja. Katika ofisi ya FBI maswali na mafumbo yalikuwa mengi kuliko majibu. Hizo fedha za kopa zimefikaje pale? Zimekuja na maji, mtu kaziweka? Kama ni mtu, kwa nini aziweke pale? Je, fedha nyingine ziko wapi? Kwa nini vibunda viwili vina noti 100 kila kimoja na kibunda kimoja kina noti 90 tu? Noti 10 zimeenda wapi? Na hii inatoa clue gani kuhusu DB Cooper? Baada ya miaka 6 ya kitendawili kuhusu fedha zilizookotwa zimetoka wapi, hatimaye mwaka 1986 FBI ikanyosha mikono juu na kusalimu amri kwa fedha hizo ziliokotwa haziwezi kuwasaidia kumpata Cooper. Hivyo basi wakafikia makubaliano ya kuziganya fedha. FBI wenyewe wakachukua noti 14 kama kidhibiti Na noti zilizobaki zikagawanywa kwa kijana Ingram aliyeziokota na nyingine wakapewa kampuni ya bima waliowalipa fidia Northwest Orient Airlines. Ingram aliziuza kiasi kidogo cha baadhi ya noti zake mwaka 2008 katika mnada wa hadhara kwa thamani ya dola 37,000. Mpaka leo hii noti nyingine zilizobakia ambapo Cooper alipewa mwaka 1971 takriban noti 9,700 hazijulikani zilipo. Saikolojia ya mkakati wa Cooper. Baada ya miaka mingi ya upelelezi na kujiuliza maswali mengi, hatimaye mwaka 2007 FBI walitangaza kwa umma baadhi ya mambo walioyabaini katika mkasa mzima wa DB Cooper. Kwa mfano, siku ya tukio Cooper alihitaji parashuti moja tu ili aweze kuruka, lakini aliwaagiza kuwa anahitaji maparashuti manne. FBI wanaamini kuwa Cooper alitoa maagizo ya design hii ili kupandikiza wazo kwao vichwani kwa maofisa wa FBI kuwa kulikuwa na uwezekano akaruka na mateka ambao watatumia maparashuti mengine matatu yaliyobaki. Hii iliwalazimu FBI kumpatia maparashuti manne ambayo hayana hitilafu na ubovu wowote, na iliwachukua muda sana kubaini kuwa Cooper alicheza na akili zao bila wao kujua. Pia uchaguzi wa kuiteka Northwest Orient Flight 305 haukuwa bahati mbaya. FBI wanaamini kuwa Cooper alifanya uchunguzi wa kina na kuchagua kuiteka ndege hiyo. Kumbuka kuwa Orient Flight 305 ilikuwa ni aina ya ndege ya Boeing 727. Kwa kipindi hicho, Boeing 727 ndio zilikuwa ndege pekee ambazo zilikuwa na uwezo wa kufunguliwa mlango wa nyuma mkiani, na hii ikiwa bado iko angani. Kitu hiki kilikuwa hakijulikani kwa raia na hata watu wa ndege wenyewe walikuwa hawafahamu jambo hili. Na taarifa hii ilifichwa kwa sababu kwa kipindi hiki haikuwa kitu cha kawaida kwa ndege ya abiria kuwa na ubunifu wa aina hii. Watu pekee waliokuwa wanafahamu suala hili na kuwahi kutumia advantage ya ubunifu huu walikuwa ni CIA, ambao walitumia ndege kama hii kudondosha mizigo na maafisa wao katika maeneo husika katika vita ya Vietnam. Pia injini za Boeing 727 zilikuwa juu kidogo tofauti na ndege nyingine za abiria ambazo injini zake zilikuwa chini karibia usawa wa madirisha. Kumbuka kuwa injini ya ndege ikiwashwa ikiwa inazunguka, kitu chochote kikipita mbele yake kinavutwa na kumezwa kwenye injini na kuharibiwa au injini yenyewe kupata hitilafu. Hivyo basi uchaguzi wa kuruka kutoka kwenye Boeing 727 ilimaanisha kuwa ilipunguza hatari ya mrukaji kuvutwa na kumezwa na injini. Pia FBI wanaamini kuwa Cooper alifahamu kuwa Boeing 727 ilikuwa na teknolojia mpya ambayo iliruhusu kujaza mafuta kwenye matanki matatu ya ndege kwa kutumia tundu moja. Kama isingekuwa na teknolojia hiyo, basi FBI wangeweza kutumia mwanga wa gari la kujazia mafuta lililokuwa linazunguka upande mwingine wa ndege kupenyeza maafisa wao. Pia Boeing 727 ilitoa advantage nyingine katika ufunguaji wa mlango wa nyuma wa mkia wa ndege, ambapo ukiwasha kifaa cha kufungua mlango huo hata rubani aliye mbele hawezi kuufunga. FBI wanaamini kuwa Cooper alilifahamu hilo, ndiyo maana baada ya kuwafungia watu waliobaki nao kwenye chumba cha rubani alifungua mlango wa nyuma kwa kujiamini na kuruka. Pia Boeing 727 ilikuwa na ubunifu mwingine adhimu tofauti na ndege nyingine kwa kuwa ilikuwa unaweza kucontrol spidi na mwinuko wa ndege manually hata ukiwa katika sehemu ya kukaa abiria. Pia kwa kipindi hicho Boeing 727 ndio ilikuwa ndege pekee ya abiria ambayo ilikuwa na uwezo wa kugeuza mabawa yake ili yakawe katika nyuzi 15. FBI wanaamini kuwa Cooper alifanya utafiti wa kina na kuweka mkakati kabambe kabla ya kutekeleza tukio, na alitumia advantage zote hizi za ndege ya Boeing 727 ili kutekeleza tukio lake kwa ukamilifu wa 100%. Lakini jambo lingine la muhimu zaidi lilikuwa ni uchaguzi wa siku ya tukio Novemba 24. Kwa nini? Baada ya tukio FBI kugundua Cooper alikuwa ameruka nyikani, wazo mojawapo ambalo walilipata ni kwa kuwa sehemu aliyoruka ilikuwa ni mbali mno na makazi ya watu, hivyo basi ingemchukua Cooper takriban siku hata tatu kusafiri ili kurudi mtaani. Kwa hiyo FBI walizani kwa kuwa Cooper asingeliweza kutumia siku moja kusafiri kurudi mtaani, hivyo basi kama kesho yake wangembembelea kila ofisi na maeneo ya kazi kukusanya orodha watu ambao hawajatokea kazini, lazima watu hao mmoja wao angekuwa ni Cooper. Lakini hii ilikuwa haiwezekani kwa sababu Novemba 24 usiku wake ulikuwa ni siku ya Thanksgiving. Maana yake ni kwamba kesho yake haikuwa siku ya kazi. Mbaya zaidi, Novemba 24, 1971 ilikuwa ni siku ya Jumatano. Kwa hiyo kesho yake Alhamis pamoja na Ijumaa zilikuwa siku za sikukuu na siku zilizofuata zilikuwa ni weekend.
Kwa hiyo hii ilimpa Cooper siku 4 za kutosha kabisa kusafiri kutoka nyikani mpaka mtaani. Na kama alikuwa mfanyakazi ofisi fulani, maana yake Jumatatu aliingia ofisini kama watu wengine. FBI wakapiga saluti kwa kitendo hiki. Maisha baada ya tukio la DB Cooper. Baada ya tukio la utekaji la Cooper kutokea na FBI kuonekana dhahiri kuwa wameshindwa kufikia mwisho wa kutengua kitendawili cha tukio hili, hali ilikuwa tete katika viwanja vya ndege na kusababisha marekebisho mengi ya protokali za ulinzi na utoaji huduma katika viwanja vya ndege nchini Marekani. Kwanza kabisa, serikali ya Marekani ilitilia mkazo uanzishaji upya wa kuboresha programu ya maaskari wanaosindikiza ndege za abiria, Sky Marshal Program. Pia serikali ilichukua hatua kali zaidi kwa mara ya kwanza kabisa kuanzisha mpango wa kupekua mizigo ya abiria kabla hawajapanda ndege. Hatua hii ilisababisha mvutano mkali kati ya wananchi wa Marekani na serikali yao katika miaka ya 70, ambapo ilifikia hatua kesi za kikatiba zilifunguliwa dhidi ya serikali ya Marekani kwa madai ya kwamba kupekua mizigo ya abiria ilikuwa inavunja kipengele au marekebisho ya 4 ya katiba ya Marekani, Fourth Amendment, kipengele kinachomlinda raia wa Marekani dhidi ya upekuzi kuingiliwa faragha yake. Lakini mwishoni serikali ilishinda kesi hizi na tangu hapo imekuwa ni jambo la lazima kuwa mizigo kukaguliwa kabla ya abiria kupanda ndege. Si hivyo tu, lakini serikali kupitia idara ya usafiri wa anga nchini Marekani FAA ikaenda mbali zaidi kwa kuzitaka kampuni zote za usafiri wa anga zinazotumia ndege aina ya Boeing 727 wafunge kifaa maalum cha kuzuia mlango wa nyuma mkiani mwa ndege. Na hii ni kwa sababu ya kufunguka pindi ndege ikiwa angani. Kifaa hiki kilipewa jina la Cooper Van. Na pia FAA walitoa maagizo kuwa ndege zote ziwekwe matundu maalum ya kuchungulia peepholes katika mlango wa chumba cha marubani ili kuwawezesha waweze kuona kinachoendelea upande wa abiria. Hatimaye mwezi Julai mwaka 2016 tarehe 14, shirika la upelelezi la FBI walifunga jalada la kesi ya Cooper na kukivunja kikosi kazi maalum cha kuchunguza tukio la Cooper, kikosi kilichojulikana kama Cooper Research Team, kwa madai kuwa haukuwa na tumaini lolote la kufikia hitimisho katika upelelezi huo. Walifunga jalada wakiwa bado hawafahamu kama Cooper yuko hai au ameshafariki, hawajui kama hilo jina ni lake halisi au la kubuni. Lakini pia hawafahamu fedha alizopewa zimekwenda wapi na wala hawafahamu ni namna gani binadamu mmoja alifanikiwa kutekeleza tukio kwa usahihi wa 100% kama tukio hili. Tukio la utekaji la Cooper ndilo limeingia kwenye orodha ya kumbukumbu ya shirika la FBI kama kesi iliyotumia muda mrefu zaidi kufanyia uchunguzi. Ilikuwa ni miaka 45, na tukio hili limeingia kwenye vitabu vya historia ya nchi ya Marekani kama tukio pekee la utekaji wa anga ambalo limeshindikana kufikia hitimisho. Kwa hivi sasa katika maeneo mbalimbali nchini Marekani na hasa eneo la Ariel mjini Washington, kila mwaka mwezi Novemba watu husherehekea Cooper Day, kukumbuka tukio la kihistoria nchini Marekani lililotekelezwa na binadamu mmoja peke yake ambaye kutokana na ustadi aliotumia kufanikisha azma yake amebakia kwenye vitabu vya historia na umahiri wake umemfanya kugeuzwa kutoka kuwa binadamu wa kawaida kuwa binadamu wa kusadikika. Mwenyewe alijitambulisha kama DB Cooper.